Karibu MPAPAI Digital, ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali tunaomba usubscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare. Asante.
Nikimsikiliza Jemedari ni kama anamtetea hivi Romain Folz kwamba anakubaliana na yeye kwamba uwanja wa Sokoine ndio umekuwa kikwazo cha yeye kupata matokeo mazuri, lakini ukiangalia idadi kubwa hapa ya wachezaji, karibu wachezaji 9 hivi, mazingira ya kiwanja cha Sokoine wanayafahamu.
Yeah. Wanayajua.
Je, unakubaliana na kocha Romain Folz kwamba uwanja wa Sokoine pengine umekuwa moja kati ya kikwazo cha yeye kupata matokeo, na hizi kauli akiendelea nazo unauona mwisho wake utakuwaje?
Naweza nikaungana na Romain Folz.
Okay.
Na naungana naye sehemu moja. Setup ya game yake yeye ndo anayo. Timu yake anataka icheze vipi. Kwa hiyo ambacho anataka watu wakicheze, huenda uwanja usupport hicho kitu kitokee.
Okay.
Alafu lawama zangu mimi nitakuja kuziweka kwa wachezaji ambao sio wageni na hilo eneo. Na unajua mwisho wa siku nyie hamwezi kujiamulia nini cha kucheza. Mwalimu anataka alichokitaka yeye ndo kionekane kwanza kabla hizo biashara zenu zingine kuanza kufanyika.
Okay.
Kwa hiyo kuna nyakati ndio maana kuna mtu anakwambia Pacome ameshindwa kuamua mechi.
Kwa ruksa yako tu nimuongezee hapa anaposema Evans.
Karibu. Naam.
Wakati timu ya Azam inachukua kikombe, sawa, mechi yake ya kwanza kabisa ya ligi ilicheza na Mtibwa na matokeo yalikuwa sare ya 1-1.
Naam.
Mechi yake ya pili ya ligi ilicheza Tabora, sawa, na walishinda goli 2.
Naam.
Tulipofika pale,
Wakati ule ulikuwa ni Rhino, eh? Au ni
si ni Rhino, si mnaanisha sawa, nafikiri Rhino. Tulipofika pale, Stewart John Hall alibadilisha namna ya uchezaji, akawa anawaelekeza watu kwenye mazoezi namna mipira mirefu itakavyokuwa, center backs wanapiga kwenye kona kule pembezoni, yani ili tukachezee kwao, lakini pembezoni tupate kutafuta cross.
Naam.
Unajua, akaelekeza akaelekeza akaelekeza. Mimi walipomaliza, mimi nikawa nimezunguka kwa wachezaji, nikawauliza watu waliokuwepo wakati ule, nikawauliza jamani, hebu sikilizeni, kiwanja hiki tukikikuta kwenye ndondo hiki tuna kitemu kama kiwanja kibaya au kizuri? Ah, hiki mpira unapigwa kabisa, unanielewa?
Mpira unatembea.
Nikamwambia sawa nangu, kocha kuna anacho kitaka, lakini sisi kuna tunacho kitaka na ambacho tunaamini tunaweza kukifanya.
Yeah.
We ended up kuwafunga wale jamaa 2-0. Goli moja kafunga Mwaikimba, goli jingine kafunga Jokins ya Tudo. Na mpira baada ya goli zile mbili ni kama tuliweka nyasi,
Mbungi ilipigwa.
kwa sababu watu waliona kile kiwanja. Nikawauliza tu kwamba jamani, hivi kweli kwamba tutakuwa tunabutua pale kwenda huku, nyinyi nyote nyinyi mnacheza ndondo yote, mpaka Wakenya walikuja wanacheza ndondo wake. Yeah. Tukienda kwenye ndondo tukikuta kiwanja kama hiki, tutakuwa tunabutua tu tunapiga mbele, walotuita sio tutushikia mapanga.
Hiyo nimekuelewa. Uliingia kwenye akili za wachezaji.
Ndio anachokisema Evans kwamba kuna wachezaji washacheza pale mara kadhaa na kuna kitu wanakitaka.
Yeah.
Sawa?
Ndio.
It's new thing kwa mwalimu, anasema kwa miaka 5 nyuma hajawahi kuona kiwanja kibovu kulikoni. Sasa wewe nikikuuliza kile cha Sokoine, wewe hujawahi kuona kiwanja kibovu kuliko cha Sokoine? Utaniambia umekiwahi kukiona. Huyu mwalimu ndo kaja anasema katika maisha yake miaka 5 iliyopita hajawahi kuona kiwanja kibovu kama kile.
Vipo.
Na wewe haukuwepo huko ambako ulikuwepo.
Jamani, tuelewane, lakini haya mambo ujue.
Na unajua anatoka South Africa
Tuelewane vizuri.
Kwani Gine hajapita?
Eh?
Gine hajapita huyo?
Akukaa muda.
Tuelewane vizuri.
Botswana.
Sawa.
Haya bwana, mimi namwacha bwana.
Botswana hajapita. Sawa, sawa, asante. Endelea.
Ya, kwa hiyo ukiangalia hizo scenario mbili, kuna upande mmoja unamuelewa mwalimu, upande mwingine ilikuwa ni jukumu sasa la wachezaji kuona kile ambacho mwalimu anataka kionekane tayari kimeshindikana.
Naam. Yeah.
Sisi ambao tayari tuna experience ya kucheza hapa tunatakiwa kufanya kitu gani? Na ndio maana jana ulikuwa ukimwangalia Andambwile, huenda ndo mchezaji alikuwa amerelax kuliko wachezaji wengine, kwa sababu anajua mazingira ya kiwanja, hana haraka. Yaani kuna vitu anafanya mpaka unajiuliza huu uthubutu anaupata wapi? Kuna nyakati
There you are. Kwa sababu wale amecheza muda
muda mrefu, yaani yeye anajua ni nini anatakiwa kufanya.
Mrefu.
Ila ukiangalia wachezaji wengine, kuna muda mtu ana mpira Yani anataka kudrive, anajua kabisa mazingira ya uwanja haniruhusu mimi kufanya hichi kitu, analazimisha mpira umemgonga kwenye magoti, umeondoka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo naamini wachezaji wenyewe pia walikuwa wanamfilisha mwalimu.
Kuna miaka iliyopita Simba waliwahi kumsajili Primus Kasonso.
Yeah.
Sababu kubwa ya kumsajili Primus Kasonso ilikuwa ni kucheza kwenye viwanja kama
No. Kwanza hiyo timu hiyo ya kina Primus, mimi simecheza nao. Nyie mkitoka huku mnasema kile kiwanja kibovu, mnakasirika kwenda pale. Mzee wenyewe prison. Ngoma inatembea pale na mnachukua tatu, watu wanaondoka. Ngoma inatembea vizuri kabisa.
Asante Jessica, nataka tuhamie kidogo tuangalie matukio ambayo yamejiri katika mchezo huu, ambayo mengine ya kufurahisha, ambayo sio ya kufurahisha, lakini pia tuangalie pia maamuzi ya waamuzi katika mchezo wa jana. Karibu.
Okay, sawa. Moja kwa moja hapa tuende kwenye tukio ambalo lina trend hususan kwenye mitandao ya kijamii, tukio la Ibrahim Bacca ambalo lilionekana amefanya kitendo kisichokuwa cha kiungwana na mwamuzi hakuweza kung'amua hilo, maisha mengine yakaendelea. Ashraf JR, umeliona lile tukio namna ambavyo limeanza kutendeka mpaka ambavyo limemalizika. Huenda mwamuzi Omar Mdoe hakuwa katika eneo la kuona, lakini vipi kwa msaidizi wake ambaye alikuwa upande ule ule ambao alikuwa anaweza kushuhudia kile ambacho kimetokea? Kwanza kwa kile ambacho umekiona ilistahili kuwa red card.
Yeah, ilistahili kuwa red card.
Aya, tuendelee hapo.
Na ni unajua hiyo issue ni issue ya mwamuzi ndo alitakiwa kuona pale, unanielewa? Kwa sababu kibendera kazi yake kubwa kwanza ya namba moja ni kuhakikisha kwamba anaangalia nani kazidi kwenye ule upande, unanielewa? Yeye unajua huyu referee ndo anazunguka uwanjani anakimbia.
Omar Mdoe, tumia neno
Omar
Omar Mdoe
Omar Mdoe.
Mdoe, yeah.
yeye ndo anakimbia kwenye pitch yote. Kwa hiyo kwenye eneo ambalo tukio lilitendeka, yeye alitakiwa kuwepo pale na kuweza kuona kilichotokea. Mimi nimeshangaa kwa mchezaji mkubwa kama Bacca. Of course yule mchezaji wa Mbeya City alianza kwa kumkanyaga, lakini ile reaction yake ilikuwa ni mbaya kwa sababu alikusudia aliinua kabisa kile kiatu kwa ajili ya kumchapa. Mwamuzi hakuona, lakini kwangu mimi ilistahili kuwa red card.
Okay.
Simply, yeah.
Sawa sawa. Jemedari, hivi sasa tupo raundi ya tatu, kuna timu zimecheza raundi ya tatu, ingine raundi ya pili. Na tuangalie kidogo eneo la waamuzi kwa jicho lako, unaweza kulizungumzia vipi? Nimepita pita huko nikipata maoni ni kama waamuzi wameanza vizuri hivi na wanapongezwa kweli kweli.
Honestly speaking, kusema ukweli kabisa, nimeona game nyingi, waamuzi wanajitahidi sana sana mno.
Naam. Naam.
Ni matukio machache mno unaweza kusema kwamba tukio lile pale lingeweza kuwa hili, na hapo ndipo walau unapopata maana ya kusema kwamba ni binadamu naye amekosea.
Yeah. Au kauli ya Rais Karia alisema atawafuta kazi msimu huu watu watakao kwenda ndivyo sivyo?
Lakini yeah, of course, lakini pia kuna kamati mpya, kuna mwenyekiti mpya Saud Abdi, mwenyekiti wa waamuzi sio yule, katibu amerudi Mzee Dagala kwenye ile kamati, kuna wajumbe wapya. Sio mimi niwapongeze kusema kweli, waamuzi wao wameanza vizuri, wamechezesha kwa kiwango kizuri.
Yeah.
Yes, Yana Mdoe position wise alikuwa yuko sawa tu, yani sijui nini kimemfanya, na yeye ni binadamu, tumpe hiyo hali ya kwamba kibinadamu anaweza akaona akuona sawa sawa au kuna kitu chochote,
Yeah.
Ni kitu cha dakika 0.
lakini jambo lile lilipaswa kuadhibiwa na kuonwa, kwa sababu alikuwa hakuwa mbali ukiangalia ile position alipokuwa na ile tukio linapotokea, kwa sababu kitu kingine ambacho kingemshawishi ni kwamba yeye kama mwamuzi anaangalia direction ya mpira na
Yeah.
Yeah.
movement za watu. Ule mpira Bacca alikuwa amekwenda kucheza juu, alafu kwa umedondokea kule anakokwenda kuucheza tena.
Yeah.
Sawa, reaction yake baada ya kuugusa ule mpira kwa mara ya mwisho, mwamuzi alipaswa kuiona, sio? Kwa sababu alirusha teke kama teke la punda hivi ambalo alikuwa na mpango wote.
Yeah.
Lakini to me Bacca ni moja katika wachezaji wakubwa kabisa. Wachezaji naweza kumwelewa kwamba kuna wakati unapata pressure kwa sababu unajua mnatafuta kufunga, timu yenyewe inakaa nyuma, kiwanja kibovu, vitu ni vingi, mnatafuta mnawalazimisha sasa, halafu inatokea mtu baka kugonga humo humo.
Yeah. Yeah.
Reaction ile unaweza kuielewa, lakini hapo ndio inapotofautisha mchezaji mkubwa au mchezaji mzoefu na mchezaji mdogo au mchezaji ambaye ni mchanga.
Yeah.
Wakati unapovumilia hizi pressure zote hizi na bado ukafanya vitu kwa kufuata weledi katika class level ya Bacca, that was too low, sio level yake kabisa.
Okay. Okay, sawa sawa. Ali Kamwe anasemaje baada ya kauli za mashabiki?